Na hii tunaweza kusema kwamba bado msanii Rayvanny hakuweza ku move on. Ku move on inamaanisha kwamba kufanya issue zako bila kumtegemea mtu yoyote, bila kutegemea jina la mtu yoyote. Na hii imekuwa nzuri sana kwa sababu kwa msanii Harmonize baada ya kutoka pale Wasafi aliweza kusimama yeye kama yeye, na pia hadi aliwapunguza watu wengi sana hadi akawa block Wasafi, aliblock Diamond Platnumz akamfollow katika mtandao wake wa Instagram akasimama kama jeshi. Lakini imeonekana tofauti kwa Rayvanny, bado anamtegemea Diamond Platnumz baada ya Rayvanny kumposti Diamond Platnumz kwa kumtakia heri ya happy birthday ili kuwa kama kiki na attention kwa upande wake. Na wengi wakasema kwamba Rayvanny anafeli, alitakiwa kwa sasa asimame Rayvanny kama Rayvanny bila kutegemea nguvu kwa upande wowote. Kwako hii imekaaje?